Rais wa Niger Mohamed Bazoum ameondolewa madarakani kwa mujibu wa kundi la wanajeshi walioonekana kwenye televisheni ya taifa hilo la Afrika Magharibi mwishoni mwa Jumatano, saa chache baada ya rais kushikiliwa katika ikulu ya rais. Akisoma taarifa hiyo, Kanali Amadou Abdramane aliyeketi na pembeni yake akiwa na maafisa wengine 9 alisema vikosi vya ulinzi na usalama vimeamua kukomesha utawala unaojua kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama na utawala mbaya. Abdramane alisema mipaka ya Niger imefungwa, amri ya kutotoka nje imetangazwa nchini kote na taasisi zote za jamhuri zimezuiliwa. Wanajeshi hao walionya dhidi ya uingiliaji kati wowote wa kigeni na kuongeza kuwa wataheshimu ustawi wa Bazoum. Kuchukuliwa kwa jeshi, ambayo ni mapinduzi ya 7 katika eneo la Afrika Magharibi na tangu 2020, kunaweza kutatiza zaidi juhudi za Magharibi kusaidia nchi za eneo la Sahel kupambana na uasi wa kijihad ambao umeenea kutoka Mali katika muongo mmoja uliopita. Magharibi yanayotaka kusaidia kupambana na waasi, lakini wanakabiliwa na uhasama unaoongezeka kutoka kwa serikali mpya inayoongoza nchini Mali na Burkina Faso. Niger pia ni mshirika mkuu wa Umoja wa Ulaya katika vita dhidi ya uhamiaji usio wa kawaida kutoka kwa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Ufaransa ilihamisha wanajeshi wake kwenda Niger kutoka Mali mwaka jana baada ya uhusiano wake wa mamlaka za muda kuzorota. Pia imeondoa vikosi maalum kutoka Burkina Faso huku kukiwa na mvutano kama huo. Uchaguzi wa Bazoum ulikuwa wa kwanza wa mpito wa madaraka kidemokrasia katika jimbo ambalo limeshuhudia mapinduzi manne ya kijeshi tangu uhuru kutoka kwa Wafaransa mwaka 1960. Marekani inasema kuwa imetumia karibu dola milioni 500 tangu 2012 kuisaidia nchi ya Niger ili kuimarisha usalama wake. Ujerumani ilitangaza mwezi Aprili kwamba itashiriki katika safari ya miaka 3 ya kijeshi ya Ulaya yenye malengo ya kuboresha jeshi la nchi hiyo. Bazoum imekuwa tumaini pekee la nchi za Afrika Magharibi katika eneo la Sahel. Ufaransa, Marekani na Umoja wa Ulaya zimetumia rasilimali zao nyingi katika kanda hiyo ili kuimarisha Niger na vikosi vyake vya usalama.